Magari huko Japani, China, alafu unakuta magari kama unaweza kukuta labda mfano ni Range, unakuta Range ya hapa inakuwa bei tofauti na Range ya labda ambayo imetengenezwa China.
Ndio.
Hiyo ndio kitu ambacho ya ndio kitu ambacho wasielewi.
Tengenezwa Japani au China.
Kwa imekaje kaje?
Unajua gari zinatofautiana ubora. Kila mtu jua anapewa under license ambayo wanatakiwa atengeneze gari. Kwa mfano Toyota hapo jua na kampuni Toyota, hapa Range na kampuni yao Range.
Yeah.
Kwa hiyo magari ambayo yanatengenezwa hapa yanatengenezwa hapa hapa.
Ya hapa hapa anafuliwa hapa hapa nchini.
Ya, kutokana na wao walivyopewa kile kibali cha kutengeneza magari. Kwa hiyo gari zinatengenezwa hapa juu kwanza ujue ni za Afrika, sio za Ulaya. Kwa hiyo wanatengeneza gari ambayo itakaye mudu nchi za Afrika.
Utakao na mazingira haya sasa.
Mazingira ya Afrika. Ushaelewa bwana?
Okay.
Lakini gari za Japani itatengenezwa kwa mazingira ya Japani. Ushaelewa? Ni rahisi sana kuharibika kutokana na barabara zetu au miundombinu yetu.
Okay, ndio. Okay.
Ushaelewa bwana?
Okay, yeah.
Mimi nishaona gari ya jamaa moja kanitumia spare ya gari yake ya Range mpya, lakini imekatika difu.
Yeah. Okay.
Yaani difu kapiga tu shimo kidogo, difu limekatika.
Wakati
Huwezi kukuta Range ya South Africa ikapiga shimo difu likakatika.
sio rahisi.
Sio rahisi. Kwanza hapo unapewa guarantee.
Oh.
Kama gari umenunua utapewa labda miaka 10 ya ile gari. Labda tu labda upinduke nao, lakini kama kuna kugonga au kama kitu chochote kimetokea cha kuharibika kama hivyo, kuharibika si difu katika, unaweza kuirudisha ukapewa gari nyingine.
Okay. Eh. Eh. Nyingine.
Ushaelewa? Kwa hiyo hapa wanatengeneza gari za ubora wa Afrika.
Okay.
Hawatengenezi ubora labda wa nchi zingine.
Afrika.
Ndio maana hata South Africa wanapewaga tuzo ya kila mwaka kutengeneza gari bora za kampuni.
Okay. Oh.
Kwa sababu unaweza kukuta Toyota kama ile pale na Toyota Mjapani inapishana shape.
Eh. Eh. Shape.
Shape. Shape hii hapa na shape ya Japani ni tofauti. South Africa wanazingatia kwanza shape ya gari.
Oh.
Pia wanazingatia ubora wa magari.
Quality yao ni kubwa kuliko quality ya Japani, China.
Yeah.
Okay, bwana, nilikuwa sijajua yote haya bwana. Ila kwa kuwa tunazidi kusonga mbele nadhani nitajua mengi zaidi kuhusu magari bwana. Ngoja tukaangalie huko tunakwenda.
Twende tukaoneshe Watanzania magari.
Ya.
Sio ili mradi tu una gari. Mimi nishaona gari G-Wagon Tanzania inauzwa milioni 130. G-Wagon inauzwa milioni 130 2017 au 2015. Kitu ambacho hakiwezekani.
Oh, kwa huku ino sio rahisi.
Zaidi ya milioni 600 700 gari hiyo. Na tutakwenda kuwaonesha hiyo gari, tutaangalia suspension zake za gari, tutaangalia kilomita, itaangalia gari ikoje. Tutaenda kuangalia huko hiyo G-Wagon inavyouzwa bei yake.
Sio kwa hizo bei za bongo.
Kwa hiyo hata mwenyewe anaunda ile magari katika bei hiyo, anashangaa.
Ah, I say. Basi hapo patakuwa pana gari original kuliko labda hizo za mataifa mengine.
Ndio tutakwenda kuangalia magari na ataona Tanzania magari na tutawaeleza ubora wa magari, kwa nini gari za South Africa zinauzwa bei.
Yeah.
Na gari kama ukiona South Africa ya South Africa Tanzania muuziwa bei rahisi, ujue hiyo sio ya nani hiyo, ya straight, itakuwa tuna tatizo lolote.
Yeah. Okay.
La imeibiwa, la kuna something wrong katika hiyo gari.
Okay. Eh.
Lakini yenyewe gari special kabisa, haiwezi kuuza bei hiyo ambayo wewe unaweza kununua kwa bei ya chini Tanzania. Alafu Watanzania wengi wanapenda sana magari ya bei rahisi.
Eh.
Akitoa anapenda magari ya bei rahisi, yani gari anapenda la bei rahisi.
Oh, ah, lakini
Ili mradi tu awe na lile gari, lakini azingatii ubora wa ile gari sometimes ikoje ile gari.
Ah, lakini
Unaelewa?
Ya.
Yeah.
Lakini wengi nimeona wameanza kushtuka. Wengi wanaagiza sana magari South Africa.
Wajanja, yani mtu mjanja ambaye muelewa kaelekezwa kwa kukutana na watu kama sisi tumeishi nchi hii, tunaweza tukamwelekeza hii gari na ubora gani, ndio huyo anaweza aka afford kununua gari.
Akaelewa. Oh.
Yeah.
Na sio mbaya, ngoja tukaonyeshe. Hiyo kata. Yeah.
Cut.